Kwa hiyo tunaenda kama kina nani? Huko tunaenda kupeleka taarifa. Kumbuka sisi ni vivuli, hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunaenda wote? Hapana, naenda mimi na Rugodisha. Mnaniacha peke yangu? Hatuchelewi kurudi, tunatoa taarifa na kurudi. Duniani hatutaki kukaa sana. Sawa.
Abdalla, nimekuita hapa ili tujaribu kuweka haya mambo sawa. Kama unavyoona, wanaimaya wanaelekea kuingia kwenye utawala ambao utakuwa afadhali hata ule wa mwanzo wa Rahma. Kwa upande wako wewe, hili unaliona na limekaaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu naweza kusema hicho unachokizungumza kipo sahihi kabisa, lakini nikijaribu kuangalia kumshinda Asma ni sawa na kuhamisha bahari kwa kijiko. Kwa kifupi, ni jambo lisilowezekana. Labda tujaribu kuangalia nguvu zingine kutoka sehemu.
Hizo nguvu tunazitafuta kutoka wapi ikiwa tuliokuwa tunawategemea hawapo tena?
Cha kushauri cha mwisho, tuangalie namna ya kumpata Rugodisha na Rahma, ikiwezekana na Johari. Tukiwapata hao, tukaunganisha nguvu ikawa moja, naamini tutashinda kama ilivyokuwa kwa Rahma, au unasemaje?
Ni sawa, lakini hofu yangu kubwa, je, akijua kabla hatujawapata hawa watu tunaowazungumzia?
Atafahamu vipi ikiwa tunazungumza hapa tuko wawili? Labda umwambie wewe.
Asma ni mtu hatari, huenda anatusikiliza tunapozungumza.
Hapana, hiyo sasa ni hofu yako tu. Aya, kwa heri. Fanya kama tulivyokubaliana.
Sawa.
Taarifa.
Mwamini na Abdalla wanataka kufanya namna ya kuwasiliana na Rugodisha arudi hapa kijijini kama ilivyokuwa mwanzo, na inavyoonekana mipango yao ipo mwishoni.
Ala, kumbe hilo halina shaka kwangu. Acha wawalete ili tuone nani ni nani. Tena natamani wafike mapema ili nipate watumishi walio na nguvu za kutosha.
Lakini mkuu, ulishawahi kuwaona hata mara moja?
Sio kuwaona, najua uwezo wao.
Ala, kumbe kama ni hivyo sawa, mimi sina swali.
Unaweza kuendelea na majukumu, lakini kumbuka tunayoyaongea hapa nisije nikayasikia kwa Naimaya.
Siwezi kusema ikiwa umesema nisiseme, na ukisikia nimesema basi ujue ni bahati mbaya.
Najua hunipendi, lakini tambua mimi ndo ninaowafanya kupata taarifa zinazoendelea hapa kijijini.
Sio kwamba sikupendi, nakupenda sana, ila kuna muda unaboa bwana. Aya, una taarifa gani mpya?
Mwamini na Abdalla wana mpango kumfuata Lugodisha na Rahma ili aje aweze kukabiliana na Asma. Lakini Asma amesema hawaogopi tena, wanachelewa kuja na ni vyema wangekuja mapema ili watumishi wake waongezeke.
Hapo sasa unanichanganya. Umesema Mwamini na Abdalla wana mpango wa kumleta Lugodisha na Rahma? Sasa Asma amejuaje? Na umeongea naye saa ngapi? Au umesikia saa ngapi akisema hayo maneno?
Niliwasikia Mwamini na Abdalla wakiongea.
Na Asma amejuaje?
Nimemwambia mimi.
Kazi ipo. Wewe tena?
Yaani nashangaa tu, najikuta nasema kwa Asma.
Kweli hili bwabwa.
Kila mmoja wenu naomba atege sikio lake, anisikilize kwa makini na kunielewa, asiishie kunisikia.
Tunasikiliza.
Basi kama mnanisikiliza ni vizuri. Kuanzia sasa hakuna mwanahimaya yoyote kutembea ifikapo saa 12 jioni. Wanawake mtapeana zamu kuja kupika asubuhi, mchana na jioni. Mnaojiita vidume, chakula kisipungue kwangu. Kila aliyefuga kuku, ng'ombe au mbuzi anatakiwa kuwaleta wote kwangu. Mwanahimaya huruhusiwi kula nyama ya aina yoyote, itakuwa ni dharau. Huwezi kula nyama, mkuu wako anakula nyama. Ukimwi nakuona umenyosha mkono. Kabla sijakupa ruksa ya kuongea, nikukumbushe, Asma huwa hafokewi. Unatakiwa kuwa na adabu unapozungumza na Asma. Aendelea.
Umesema wanaume tuhakikishe chakula kipungui nyumbani kwako. Vipi kama shambani kikiisha na kwako kinakaribia kupungua?
Hiyo sio hoja ya msingi. Sijui mtatoa wapi, ila kwa Asma chakula kitakiwi kupungua. Nadhani tumeelewana.
Kwa nini chakula tunatolea wapi?
Kelele, nitawageuza panya wote, alafu nifuge paka. Nadhani mnajua ni nini kitafata. Kauli mbiu ipo pale pale. Sheria namba 1, Asma huwa hafokewi wala hakosei. Unatakiwa kuwa na adabu unapozungumza na Asma. Sheria namba 2, ukiona Asma amekosea, rejea sheria namba 1 ambayo inasemaje, Mwasiti?
Asma huwa hafokewi wala hakosei. Unatakiwa kuwa na adabu unapozungumza na Asma.
Vizuri. Kila mmoja wenu aishi kwenye hiyo kauli mbiu ya Asma. Nyie panya watarajiwa, mnapata wapi ujasiri wa kumtukana mamba ikiwa bado mjavuka?
We ni nani Na unatoa amri kwa wanahimaya kama nani?
Waulize wanahimaya anazungumza kama nani? Rahma, kumbe wewe ni mrembo. Sina haja ya kutaka kioo. Nikiangalia sura yako namuona Asma. Sikiliza nikwambie, wewe ni mchumba tu, huna lolote. Ila siku yako bado haijafika. Nafurahi sana kuuona ujasiri wako. Kwa leo uwanja ni wako, ila ukiingia kwenye 18 za Rahma utajua upande wangu wa pili ukoje. Asma na sheria zake. Namba 1, Asma akosei wala afokewi. Unapozungumza na Asma unatakiwa kuwa na adabu. Namba 2, ukiona Asma amekosea, rejea sheria namba 1. Nafurahi kuwaona mashujaa wa Iluluma. Mmefika kwa wakati. Tuondoke, tutatafuta siku maalum kwa ajili yake. Nadhani nimeeleweka. Kila mtu akafanye majukumu niliyomwagiza.
Naomba kukuuliza swali, Nilham.
Uliza tu Mwasiti.
Hivi wewe, Rahma na Lugodisha ni watu wa aina gani? Namaanisha asili yenu haswa ni ipi? Je, nyinyi ni binadamu kama sisi?
Ndiyo, sisi ni binadamu kama nyinyi, tunatofautiana kwenye uelewa.
Kwa hiyo kuna utofauti kati ya sisi na ninyi?
Hakuna utofauti. Utofauti namna gani umepokelewa na wazazi wako wakati unakuja duniani. Mbona unacheka Mwasiti?
Nafikiria maneno yako na uelewa wako ni vitu viwili tofauti kabisa.
Unatakiwa kuelewa, umri mkubwa haimaanishi utakuwa una uelewa mkubwa. Tatizo la wanakijiji wengi wanaishi kwa kuamini na si kuelewa, na ndio sababu wanakosa maarifa. Kuamini ni ugonjwa ambao unawatesa watu wengi. Kwa hiyo kuwasaidia inakuwa ni ngumu, kwa sababu wanaishi kwenye kuamini na sio kuelewa.
Bado unatuchanganya, Nilham.
Tunaenda taratibu tu, mtanielewa.
Sawa. Tofauti kati ya kuamini na kujua.
Kuamini ni hofu, yaani kuhofia kitu ambacho hakijui, na uelewa ni kuwa na uhakika Na kitu ambacho tayari unakiona. Kwa mfano, naweza kusema najua nina mikono miwili. Ndiyo najua kwa sababu naishika na naiona. Ukisema naamini Mwasiti ana moyo wa kujitolea, sijui kwamba Mwasiti ana moyo wa kujitolea. Huenda hiyo siku alikuwa kashiba, akashindwa kukitupa, akaona akupe na wewe, lakini kumbe hana huo moyo wa kujitolea. Hiyo ndio tofauti.
Sasa nimeanza kuelewa ni kwa nini wanasema wanaamini Mungu yupo.
Hiyo umesema wewe, ila tafsiri ya kuamini ndo hiyo. Naomba niwaache, tutaongea mengi zaidi na nitawafundisha mengi ili mjue thamani yenu ipi. Nimerudi kwa ajili yenu.
Sawa.
Naona mambo ni mazuri na unaendelea kunawili Mwamini.
Kunawili wapi? Shida za dunia tu.
Mpinzani wangu yuko wapi? Nimemkumbuka sana. Nimekumbuka vituko vyake na maneno yake.
Nani huyo?
Lazaki.
Kulikoni umebadilika ghafla?
Baada ya nyinyi kuondoka kuelekea mjini, alielekea porini kuchimba dawa. Hajarudi mpaka leo. Inasemekana kwenye huo msitu alikoenda kuchimba dawa kuna wanyama wakali sana. Sasa hatujui, huenda aliliwa na wanyama.
Pole sana.
Asante, nilishapoa.
Kuwa na amani, Rahma nimefika. Amini kijiji kitakuwa salama.
Mwamini, familia yako nimerudi, kwa hiyo kuwa na amani.
Mipango iliyopo, Niliam ameanza kuwafundisha wanahimaya kuweza kujitambua kama ilivyokuwa mwanzo.
Hilo swala dogo sana, hakuna mwanahimaya wa kuweza kuelewa.
Kwa nini?
Asilimia kubwa wanaishi kwa kuamini na sio kuelewa, na hii ni kwa sababu toka wamezaliwa wamekuwa kwa kuaminishwa na kukalilishwa, wakapoteza uelewa na kuishi kwenye kuamini na kukalili. Hao wameshazikwa kifikra, kwa hiyo hawanisumbui.
Sawa mkuu.
Ujio wako naweza kusema unanipa matumaini kwa mbali ya ushindi.
Kwa nini Abdalla? Unajua ni mtu muhimu sana tunayekuamini kwenye huu msafara. Sasa kama wewe tu umeanza kunipa matumaini hafifu, wewe unadhani nini kitatokea?
Huyu Laima wa sasa ni hatari sana, sijui hata nguvu kazitolea wapi. Huwezi amini, mimi na nguvu zangu kanigeuza, yani kanigeuza nguruwe, na mbaya zaidi kanigeuza mbele ya Mwasiti. Basi ni aibu. Najua kijiji kizima wanajua nilibadilishwa, maana namjua Mwasiti kwa umbea. Ah, jambo.
Unachokisema ni kweli. Najua kama ulibadilishwa. Kila mwanahimaya hapa anajua kuwa wewe ulibadilishwa.
Nilijua tu huyu Mwasiti huyu sio msiri kabisa, hana kabalo, hana kifua.
Basi tuachane na hayo. Tunafanya nini kukabiliana na Asma?
Kwa kweli sina cha kusema, mimi nawaachia nyinyi mmalize.
Acha uoga bana. Jiamini, wewe ni mwanaume Abdalla. Hupaswi kukata tamaa kirahisi kiasi hicho. Na wanahimaya wafanya nini sasa kama wewe unaogopa?
Sawa, nitakuwa bega kwa bega na nyinyi, sitawaangusha.